Kwa matukio mengine mengi zaidi, usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Kumuaga hayati John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania aliyeaga dunia jana mjini Dar es Salaam. Watu wengi walijitokeza na kunaripotiwa vifo na majeruhi, ingawa bado polisi nchini humo haijathibitisha kutokea kwa vifo hivyo. Hata hivyo, nimeweza kuwasiliana na mwanafamilia mmoja ambaye amenithibitishia kuwa familia yake imewapoteza watu kadhaa katika mkanyagano huo, na hapa anaanza kwa kutaja majina yake.
Kwa majina naitwa Irene Mtua, naishi Kimara. Mimi ni dada katika familia hiyo ambayo imepoteza wifi na watoto wanne.
Ilitokea katika mazingira gani? Walikuwa wametoka wamekwenda katika shughuli hiyo ya... Endelea tafadhali.
Walikuwa wametoka wamekwenda katika shughuli ya jana ya kuaga mwili wa marehemu Rais Dr. John Pombe Magufuli, na mauti iliwakuta huko.
Walikuwa na umri gani marehemu waliokutwa na mauti hayo?
Mtoto mkubwa alikuwa na miaka 12 ambaye anaitwa ni Chris, alafu anafuatia Michelle ana miaka 10, alafu Nathan ana miaka 8 na Natalia ana miaka 6.
Sasa walikuwa wamekwenda peke yao, walikuwa wamekwenda peke yao bila kuwa na watu wa kuwasindikiza katika shughuli ile iliyokuwa na msongamano mkubwa.
Kwa hiyo walikwenda na mama ambaye anaitwa Susan ambaye naye amepoteza watoto wawili ambayo ni Nathan na Natalia, pamoja na dada wa kazi ambaye mpaka saa hizi hatujampata na hatujui alipo, bado tunaendelea kumtafuta katika mochwari tofauti tofauti.
Marehemu wote walikufa hapo hapo katika mkanyagano ama pengine walipata majeraha na wakapoteza maisha baadaye baada ya kufika hospitali?
Marehemu wote wamekufa hapo hapo kwenye eneo la tukio.
Na mlipata vipi taarifa za tukio hilo la kusikitisha?
Kwenye majira ya kama saa 7 simu yake iliokotwa na mtu akatupigia, lakini alituambia tu kwamba ameokota simu na anaenda kuzisarenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Sasa tukaona muda unaenda, saa 7, saa 8, saa 9 bila mawasiliano. Kwa hiyo mume wa marehemu aliamua kwenda kwenye uwanja kuangalia kama labda watoto wako stranded pale kwenye gari, kwa sababu marehemu wifi yangu alikwenda na gari. Lakini walipofika pale walikuta ni gari tu na watoto hamna, na uwanjani kulikuwa hakuna watu tayari, watu wote walikuwa wameshaondoka, walikuwa tu watu wanaofanya usafi. Baada ya kufuatilia, ndo wale watu wa usafi wakawaambia waweze kwenda hospitali ya Temeke kwa sababu kuna watu ambao wamepelekwa huko majeruhi na wengine waliofariki. Fika Temeke Hospital, tulipofika emergency ndo tukaambiwa kwamba pale hakuna watu, lakini kwa taarifa zaidi twende kuangalia mochwari, na tulipofika mochwari ndo tulifanikiwa kuona maiti za hao ndugu zetu, mama na watoto wake wawili pamoja na watoto wawili wa shemeji zake.
Hizo maiti tayari zimeondolewa katika jumba hilo la wafu au bado wako hospitalini dada?
Bado wapo hospitalini.
Je, mlipoziona maiti za wapendwa wenu kulikuwa pengine na maiti za watu wengine ambao hamkuweza kuwatambua?
Maiti zipo, maiti za watu wengine pia zilikuwepo, zipo.
Na baada ya hapo mmepata usaidizi wowote pengine kutoka upande wa polisi, kutoka upande wa maafisa wa afya? Kuna chochote mawasiliano kuhusu hilo tukio lililotokea kwa familia yenu?
Mpaka sasa hatujapata mawasiliano yoyote.
Na mipango ya mazishi pengine?
Tunategemea kukaa kikao jioni, ndio mipango ya mazishi tutapanga hapo.
Dada, nikushukuru sana tena nikupe pole kabisa kabisa, na asante sana kwa kukubali kuzungumza na sisi.
Asante, nashukuru sana.
Asante. Naam, huyu alikuwa ni Irene Mtua, mkazi wa Dar es Salaam, ambaye tumezungumza naye akielezea hiyo hali ya kusikitisha ya kupotelewa na wanafamilia katika mkanyagano wa jana mjini Dar es Salaam.
DW tunavuma kwa kishindo.
Mgombea mkuu kwenye uchaguzi wa urais kutoka upinzani nchini Congo Brazzaville, Guy Brice Kolelas amefariki dunia saa chache tu baada ya kufungwa kwa vituo vya kupigia kura. Kiongozi wa kampeni yake amesema Kolelas amefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Jana Jumapili, raia katika Jamhuri ya Kongo kumradhi, walipiga kura katika uchaguzi wa urais huku mawasiliano ya mtandao internet yakiwa yamekatwa. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Mkuu wa kampeni ya Guy Fabrice Parfait Kolelas, Christian Mayanda, amesema kuwa mgombea huyo wa upinzani alifariki wakati alipokuwa kwenye ndege maalum ya kimatibabu kuelekea Ufaransa. Kifo cha Kolelas kimetokea siku hiyo hiyo ya uchaguzi baada ya kukutwa na ugonjwa wa COVID-19 siku 3 kabla ya uchaguzi.
Mayanda amesema kura zinaendelea kuhesabiwa na mgombea wao ameongoza kwenye baadhi ya vituo mjini Brazzaville na huko Pointe Noire, mji wa pili kwa ukubwa nchini humo na ngome ya mpinzani huyo. Chama cha Kolélas kimeitisha mkutano wa hadhara leo mchana wa wafuasi wake ili kuwatangazia rasmi kifo chake. Jumamosi, siku moja kabla ya uchaguzi, mgombea huyo wa upinzani alitangaza kupitia mkanda wa video kuwa anapambana na kifo, lakini akawahimiza wapiga kura kujitokeza kwa wingi ili kuweko na mageuzi nchini Congo Brazzaville. Aliwaambia wafuasi wake kuwa mageuzi yatatokana na ukakamavu wao. Guy Brice Kolélas ndiye aliyekuwa mpinzani mkuu kwenye uchaguzi wa hapo jana dhidi ya Rais Denis Sassou Nguesso ambaye ameongoza nchi hiyo kwa miaka 36 sasa. Kolélas mwenye umri wa miaka 60 alishika nafasi ya pili kwenye uchaguzi wa mwaka 2016, huku wapinzani wengine Jean-Marie Mokoko na Andre Okombi wakitumikia kifungo cha miaka 20 jela kwa tuhuma za kutishia usalama wa taifa. Uchaguzi wa jana Jumapili ulifanyika bila kuweko na mawasiliano ya mtandao wa internet na ujumbe mfupi wa simu. Hali hiyo imechochea kuongezeka kwa wasiwasi juu ya uwazi kwenye uchaguzi huo ambao hata hivyo unaonekana kumrejesha madarakani kiongozi wa muda mrefu Denis Sassou Nguesso. Kwa ujumla, uchaguzi huo ulifanyika kwa amani na matokeo ya awali yanatarajiwa kutolewa siku chache zijazo. Kanisa Katoliki lenye ushawishi na wafuasi wengi nchini humo lilielezea wasiwasi wake pia kuhusu uwazi wa uchaguzi huo. Waangalizi wake wa uchaguzi walinyimwa vibali vya kufuatilia taratibu ya uchaguzi. Waangalizi wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya pia hawakualikwa kufuatilia uchaguzi huo. Kutokana na janga la COVID-19, Umoja wa Afrika uliwatuma waangalizi wapatao 20 pekee. Upinzani ulilalamikia taratibu ya uchaguzi na vilevile uchaguzi wa mapema kwa wanajeshi na maafisa wa idara za usalama.
Alikuwa ni Saleh Mwanamilongo, na tunabakia katika suala hilo la COVID-19. Ujerumani inajiandaa kuingia kwenye hatua mpya ya vikwazo vya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona kufuatia kitisho cha wimbi la tatu, huku waziri wa afya wa nchi hiyo Jens Spahn akiingia kwenye msururu wa wanasiasa wanaotajwa kwenye sakata la kunufaika na manunuzi ya barakoa. Zaidi na Lilian Mtono.
Makubaliano ya manunuzi ya barakoa yalifikiwa kati ya serikali kupitia Wizara ya Afya na kampuni ya Burda ambayo mumewe waziri huyo wa afya Jens Spahn, Daniel Funke, ni mkuu wa ofisi iliyoko mjini Berlin. Spahn anaingia kwenye orodha ya wanasiasa wa chama cha kihafidhina cha kansela Angela Merkel wanaokabiliwa na madai kama hayo. Ripoti hiyo iliyochapishwa na gazeti la Ujerumani la Der Spiegel imesema kampuni hiyo iliiuzia wizara ya afya barakoa 570,000 zenye thamani ya dola milioni 1.08 wakati huo Spahn akiwa waziri, katika kipindi ambacho Ujerumani ilikabiliwa na wimbi la kwanza la maambukizi mwezi Aprili mwaka jana, amesema msemaji wa kampuni hiyo kufuatia ufichuzi wa mauzo hayo. Katika hatua nyingine, majimbo kadha ya nchini Ujerumani yanaangazia kuongeza muda wa vizuizi.